Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Kiongozi mkuu wa Iran aapa kulipiza kisasi dhidi ya Israel. China yasema haitakubali ukosoaji na shinikizo kuhusu uhusiano wake na Urusi. Na bunge la Ulaya kupiga kura marekebisho ya sheria za waomba hifadhi. Habari kamili. Tehran. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei amesisitiza leo kuhusu ahadi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mauaji ya majenerali wa Iran nchini Siria. Khamenei amesema hayo katika hafla kuadhimisha kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan na kusema kuwa shambulio la anga dhidi ya ubalozi wake mdogo nchini Siria mapema mwezi huu lilikuwa kosa dhidi ya kituo cha kidiplomasia kinachochukuliwa kuwa eneo la Iran. Khamenei ameongeza kusema
دستگاه‌های سفارت در هر کشوری که وجود دارد به منزله خاک همان کشوری است که سفارت متعلق به اون.
Balozi katika nchi yoyote huchukuliwa kuwa ni sehemu ya nchi inayozimiliki. Wakati Israel inaposhambulia ubalozi wetu ni kana kwamba imeishambulia nchi yetu.
وقتی به کنسولگری ما حمله می‌کنن مثل اینکه به خاک ما حمله کردن، خاک ما حمله کردن.
Hii ni kawaida ya kimataifa.
این عرف دنیاست.
Khamenei ameongeza kuwa utawala huo aliouita mbaya lazima uadhibiwe na kwamba utaadhibiwa. Kwa kujibu, Israeli imesema kuwa vikosi vyake vitaishambulia Iran moja kwa moja ikiwa taifa hilo la Kiarabu litaanzisha mashambulizi dhidi yake. Beijing. China imeapa leo kwamba haitokubali ukosoaji ama shinikizo kuhusu uhusiano wake na Urusi baada ya Marekani kuonya kwamba itaiwajibisha ikiwa Urusi itaendelea kuyakamata maeneo zaidi ya Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani Kurt Campbell amesema jana kwamba nchi hiyo haitakaa kimya baada ya China kurudia ahadi yake ya ushirikiano na Urusi wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov nchini China. Kwa kujibu, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Mao Ning alisisitiza kuwa China na Urusi zina haki ya ushirikiano wa kawaida wa kiuchumi na kibiashara na kwamba uhusiano wa aina hii haupaswi kuingiliwa. China na Urusi ziliahidi kuimarisha ushirikiano wakati wa mazungumzo yaliyofanywa kati ya Lavrov, mwenzake wa China Wang Yi, pamoja na Rais Xi Jinping mjini Beijing. Brussels. Wabunge wa Umoja wa Ulaya leo watapiga kura kuzifanyia marekebisho makubwa sera za utoaji hifadhi za umoja huo ambazo zitaimarisha taratibu za mipakani kwa waomba hifadhi wanaowasili katika maeneo hayo kinyume cha sheria na kuzitaka nchi zote kushiriki. Makubaliano hayo mapya ya uhamiaji na ukimbizi yanajumuisha sheria 10 zilizoundwa baada ya miaka mingi ya mazungumzo ambayo yanalenga kuzifanya nchi za Ulaya zote zikiwa na vipaumbele tofauti vya kitaifa kuchukua hatua za pamoja katika swala la uhamiaji kwa kutumia sheria sawa. Ikiwa sheria hata moja itakosa kupitishwa, makubaliano hayo hayatafikiwa. Makundi ya kisiasa ya bunge hilo la Ulaya yameashiria kuunga mkono mkataba huo. Vyama vya mrengo mkali wa kulia na kushoto vinapinga baadhi ya sheria hizo. Mashirika ya misaada na yasiyo ya kiserikali pia yamejitokeza kupinga makubaliano hayo ambayo yanaonekana kama nia ya kufanya kwa vigumu zaidi kwa wakimbizi kutafuta hifadhi na ulinzi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Port-au-Prince. Milio ya risasi imesikika upya katikati mwa mji mkuu wa Haiti, Port-au-Prince, jana na kuwalazimisha wafanyakazi wa misaada kusitisha kwa haraka shughuli zao zinazohitajika na maelfu ya raia wa nchi hiyo. Shirika la msaada wa kibinadamu la The Alliance for International Medical Action lenye makao yake nchini Senegal limeonya kuwa wiki kadhaa za ghasia za magenge nchini humo zimesababisha kufungwa kwa hospitali 18 na pia kuchangia uhaba wa bidhaa za matibabu kutokana na kufungwa kwa bandari kubwa na uwanja wa kimataifa wa ndege. Antoine Maya, mratibu wa shirika hilo la The Alliance for International Medical Action mjini Port-au-Prince, amesema hali inazidi kubadilika na kuathiri shughuli za shirika hilo kila siku. Maya ameongeza kuwa wafanyakazi wa msaada waliweza kufikia kambi moja wakimbizi hapo jana, lakini milio hiyo ya risasi ilizuia kutolewa kwa msaada katika kambi hiyo. Maya amesema dawa zinazopatikana kwa sasa zimepanda bei maradufu. Na hatimaye Yangon.
Watawala wa kijeshi nchini Myanmar wameshtumu kile walichokiita madai ya upande mmoja ya Umoja wa Mataifa kuhusu rekodi yake ya haki za binadamu. Katika taarifa iliyochapishwa kwenye gazeti la Global New Light nchini humo, wizara ya mambo ya nje imesema kwamba azimio la Baraza la Haki za Binadamu la Umoja huo wa Mataifa lililopitishwa wiki iliyopita kukosoa ukiukwaji wa kutisha wa haki za binadamu nchini humo lilijumuisha madai yasiyokuwa na msingi na kwamba nchi hiyo inapinga vikali. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
DW Dunia.